Kisii ambapo hisia mseto zimeendelea kutolewa miongoni mwa wahudumu wa magari ya uchukuzi na wanabodaboda baada ya mamlaka ya kudhibiti kawi EPRA kutangaza bei mpya za mafuta jana jioni ambazo ziliwaacha watumiaji wa petroli wakishangaa. Bei ya petroli imepanda kwa shilingi 8.9, dizeli kwa shilingi 8.8 na mafuta ya taa kwa shilingi 9.3. Mwanahabari wetu Kombo Alfayo yuko na wahudumu wa abiria katika kaunti ya Kisii ili kutathmini hali hii na kupata maoni yao. Kombo Alfayo, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, tueleze kwa kina wakazi wa Kisii wanasema namna gani kuhusiana na bei mpya.
Naam, asante sana Paul Kirobi, na kupata vyema kabisa kutoka katikati ya mji wa Kisii ambapo nazungumza tu na baadhi ya wahudumu wa magari vile vile bodaboda, hasa na baadhi ya abiria kutueleza tu hali ipo vipi hasa baada ya mamlaka ya kudhibiti kawi kutoa bei mpya za mafuta hapo jana. Kwa upande wao, je, watakuwa wanaongeza nauli au watazisalia kabla namna ambavyo zilivyokuwa? Tutakuwa nakukaribisha uweze kufika hapa utueleze jina lako ni nani na wewe kama mhudumu wa magari, je, baada ya bei ya petroli na dizeli kuongezeka, je, kutakuwa na mabadiliko katika nauli?
Nimeshukuru sana. Kwa majina anajulikana kama Jackson Frederick Orero, ni mhudumu wa matatu. Mimi ni mhudumu wa matatu. Nimeshangaa sana kwa petrol vile imeongeza hivi, hii mafuta vile imeongeza sasa, na kila mtu anaenda safari yake. Ningeomba kila mtu ajipange na fare. Kama saizi tunabeba kwenda Narok na Nairobi, tunabeba 1500 Nairobi, Narok tunabeba na 800. Jipange Nairobi na 2000, jipange Narok na 1500 because hatutakubeba kutoka hapa mpaka Narok na 800 na mafuta imeongeza, hatutakubeba free, na hata ukiwa na mzigo ujipange. Hiyo ndio naambia 47 TV, mwambie Kenya mzima, wazee wetu tujipange kwa safari.
Swali ni je, kwa nini wakati bei ya mafuta upanda nyinyi huongeza nauli wakali, lakini wakati ambapo bei inashuka huwa hampunguzi bei ya nauli hii?
Tunapata ile nauli iko huko, lakini hatujawahi pata sana sana wakianguza bei ya mafuta, ila tu ni kupandisha kupandisha kupandisha, na wanapandisha every year, lakini hawajai angusha hata kwa siku moja ama kwa mwaka moja.
Sawa, asante sana. Pia tuweze kupata mhudumu wa bodaboda naye atueleze wewe kutoka upande wako unahisi vipi au kutazama runinga. Je, kuhusiana na nauli mtakuwa mnabadilisha au la?
Kwa majina naitwa Richard Momanyi, mhudumu wa bodaboda hapa Kisii Town. Stage yangu inakuanga hapo Equity. Kitu nimeshangaa kwa hii miaka ambao tulipiga kura, tulikuwa tunafikiria kama sisi wana bodaboda pia vile president atuahidi tutaenda kufaidika na hii utumu wetu wa bodaboda. Sana sana kama mimi mkiniangalia hivi, kuna watu wengine wamesoma wa bodaboda na wengine hawakusoma. Sasa unajua tegemeo yetu ni petroli. Ukiweka petroli kama shilingi 500, unataka kuendesha pikipiki upata shilingi 800 ama 1000. Ukiamkia kesho yake unapata petroli imepanda. Swali yangu ni hii. MP, unajua tusiangalie president peke yake. Kuna MP tumechagua kutoka hapa constituency. Waenda kutetea huko juu. Wakiangalia mambo ya uchumi yetu ni nini?
Sawa, asante kidogo. Asante. Pia tuweze kupata hisia kuhusiana, je, unahisi vipi kuhusiana na kuongezeka kwa bei ya mafuta?
Wanapandisha mafuta kila siku hivyo.
Mtakuwa mnabadilisha nauli au la?
Kwa majina naitwa Eric Omwengo Baga kutoka Mosocho. Sisi wakati bei ya mafuta imepanda, sasa sisi tumekuwa wafungwa kwa sababu sisi wafanyabiashara kwa wateja wetu hatuwezi ongeza bei kwa sababu hata wao wanakuwa na challenges ya kiuchumi. Hata ule anapanda kwa bodaboda pia ako na challenge ya kiuchumi, huwezi muongezea. Ukimuongezea ataenda na biashara yako itapungua. So kuongeza si rahisi, kuongeza bei si rahisi hivyo vile watu wanatarajia.
Pengine na kwa nini wakati bei ya mafuta huwa inashuka, ukiangalia kulinganishwa wakati mwezi uliopita na mwezi uliopita, tuliona kwamba mafuta iliweza kushuka kwa shilingi 6 na shilingi 7. Je, nauli ilisalia vile ilivyokuwa? Je, na kwa nini wakati mwingine wakati nauli bei ya mafuta inaongezeka nyinyi huwa mnataka kuongeza bei hii?
Kitu unafaa kuambia watu wengi ambao sijasikia wakiongea, kiuchumi, vitu ni nyingi vinachangia kiuchumi. Bei ya mafuta ni moja ya kati ya orodha ile ndefu ya zile vitu zinachangia kiuchumi. Hata kama bei ya mafuta itarudi chini, lakini ukienda dukani utapata vitu bado ziko juu, bei ya bidhaa ziko juu. Ile pesa kidogo umetengeneza unapata inaishia huko kwa nini? Kwa zile bidhaa ambazo ziko juu. So kupungua kwa mafuta, hiyo ni mojawapo tu ya zile vigezo ambazo vinatumika katika kiuchumi.
So vitu ni vingi katika orodha ni kubwa ya ile kupima kiuchumi vile uchumi wa mwananchi uko sawa. So mafuta, bei ya mafuta ni mojawapo. So mafuta ikipungua, kuna vitu hazijapungua pia kwa hiyo listi.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata mhudumu wa bodaboda na atueleze, wewe unahisi kwamba kuongezeka kwa mafuta kutachangia hali ya kuweza kuongezeka?
Mimi ninaposema kwa mafuta, kwa kuongelea kwangu mimi kwa mafuta, mafuta ndio kila kitu kwa wananchi wa chini. Ningeongelea juu ya Kenya yetu hapa, tunaumia sana wananchi walio wa chini. Mimi ningesema mafuta ingeshuka, ikipanda iwe inapandanga kwa pesa mingi, ikishuka inashukanga tu kwa shilingi moja. Ningependelea wale wanasimamia katika nyakati hali ya mafuta huwe watukumbuka kwa wana bodaboda, sisi kama sisi tunaumia katika juu ya kuendesha pikipiki hapa mtaani na kupata hela kidogo.
Naam, asante sana. Kama ulivyoweza kusikia Paul Kirobi, ndio hisia tu mbalimbali za waendeshaji bodaboda na wahudumu wa magari wakisema kwamba hisia zao ni mseto, wengine wanasema kwamba hawataongeza nauli na wengine wakisema kwamba wataongeza. Ni hayo tu kwa sasa, lakini nitakuwa narejesha usukani kwako studioni Paul Kirobi. Jina langu ni Kombo Alfayo kutoka kaunti ya Kisii.
Naam, asante sana Kombo Alfayo ukiwa katika kaunti ya Kisii kwa kusemezana na baadhi ya madereva. Lakini kwa sasa wacha.